Hakikukuwa maandamano, kile kilikuwa mapinduzi. Nia ya ule aliyepanga hiyo mpango yote ilikuwa kupindua serikali ya William Ruto, na tunataka sheria ichukuliwe kikamilifu. Kila siku tunakuwa na maandamano sisi kama watu wa ODM. Mara nyingi tumefanya maandamano, hakuna hata siku moja tumevunja sheria, kuvunja vitu vya watu. Na hata sisi wakati huo tulipata matatizo, vijana wakauawa. Riggy G alikuwa deputy president, mbona hakutoa vijana wake waje barabarani watetee wale ambao waliuawa kwenye mgogoro ile ya uchaguzi uliopita? Kwa hivyo tunaiona na kashifu sana ile alitenda, na tunasema kama Wakenya ambaye hatuna ukabila, ukiangalia hapa hatuna ukabila wala chama, sheria ichukuliwe. Ametokelezea akisifu akisema, "Gen Z mnafanya kazi nzuri sana watoto wangu, na muendelee hivyo." Kwa hivyo wale ni wajambazi na ni wajambazi kutoka community moja. Barabara zote zilikuwepo za waGen Z kuingia kufanya maandamano. Mbona wote walitoka wakiface Central? Mbona Wajaluo wakutokea, Wakisii, Wamijikenda, makabila mengine mbona hawakutokelezea? Inakuonyesha ni ile ubinafsi yake ya ukabila yake ya kuharibu Kenya. Na ninasema President William Ruto, ulipewa sheria mkononi. Wewe ndiye amiri jeshi mkuu. Acha polisi wafanye kazi yao. Wewe ongoza Kenya, wacha polisi watii sheria. Hakuna vile polisi anaweza akapigwa. Wale wakora wajambazi wa nchi jirani wanaona vile polisi wetu wanafanywa. Kesho Al-Shabaab akiingia hapa, nani atatetea? Kwa sababu wanaona unyonge wetu. Mnanyang'anya polisi kazi yao. Wacheni polisi wafanye kazi yao, na wanajua kazi yao. Maafa yaliyofanyika jana ni ya kujitakia, kwa sababu mliambiwa vizuri mfanye maandamano ambayo imechukua kikatiba, lakini ilikuwa ujambazi na ilikuwa watu wa binafsi wa community moja, na sina aibu kusema ni community moja, na community moja haiwezi ikatoa serikali ambayo iko na community 40 na. Kwa hivyo tunaisema hiyo ukatili lazima ikomeshe, na ninamwambia rais tena, tafadhali, ulipewa sword, make use of the sword. It's not supposed to be kept in a briefcase, it's supposed to be used. Used it. We are bitter as a business community. Na tena kizuri, wale ambao wanamfuata wajue vile biashara vyote vilivunjwa kule chini vilivyo vya hiyo hiyo community. Waliovunja ni wale wale wa hiyo community. Sasa nchi inaelekea wapi? Hawezi tukahangaishwa na kabila kimoja na mtu mmoja ndani yake. Tunaomba kabisa serikali wachukue maanani. Anajulikana, alisifu akasema yeye ndiye alipanga, achukuliwe sheria. Na wanaharakati, the human rights. Policeman, policewoman is also a human being. Why are you not on the streets today defending those police women and men who were hurt in this event, also to get their right? Does the right belong only to the civilians? So the human rights also, we are putting you on notice that you are not going to take Kenyans for granted and make money out of situations that are bad. We want to see you on the street, and we will censor you. We'll bring a motion in parliament. Some of these human rights communities will close them down because they are partisan. Huwezi kuwa unaona polisi anachapwa hapo, alafu umenyamazia, alafu jambazi moja akipigwa risasi unakimbia kotini. Hawa wote waliokuwa hapo, hawa viongozi ambaye ni majaji sijui manini, mafoma si CJ alikuwa hapa miaka 20 na nikiwa mtoto, hakufanya hata mabadiliko moja ya kisheria, lakini leo hii yako barabarani, mjukuu ya mjukuu wake anasimama pale ati yeye ni Gen Z. Don't take Kenyans for granted. We are also Gen Zs, but we are disciplined and went to school. And we'll also take those rights that we have in the constitution and make this country better. But I can guarantee you, Ruto is going nowhere. He's here to stay. Get used to it.